Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizonazo hii leo ni pamoja na Iran kujiweka tayari kuingia vitani. Jeshi la IRGC la Iran tayari limeingia katika mazoezi kuimarisha utayari wake wa kuanza vita wakati wowote itakapolazimika. Kadhalika tunayo taarifa ya kuwa Israel imewaua Wafalastini wapatao 200 na kwa mara nyingine tena Israel imeshindwa kutungua makombora yanayotoka Yemen. Karibuni katika taarifa hizo kama mtakavyozisikia katika mwendelezo huu. Katika muda usiozidi siku 4 zinazoishia siku ya Jumapili Januari 5, 2025, Israel imefanya mashambulizi ya kutumia mabomu na makombora zaidi ya mara 100 katika ukanda wa Gaza na kuua zaidi ya Wafalestina 200 katika kampeni ya kukiangamiza kizazi cha Gaza. Wengi wa waliouliwa washahidi miongoni mwao ni wanawake na watoto. Wanajeshi katili wa utawala wa Kizayuni wa Israeli wamewaua Wafalestina wengine wasiopungua 88 katika muda wa siku kadhaa zilizopita katika maeneo kadhaa tofauti ya ukanda wa Gaza. Vikosi vya ulinzi wa raia pamoja na watu wa kujitolea wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kuokoa watu walionasa kwenye vifusi na kuopoa miili chini ya vifusi hivyo vilivyosababishwa na majengo yaliyoporomoka kutokana na mashambulio ya kinyama ya jeshi la utawala wa Kizayuni. Serikali ya Kizayuni ya Israel mapema ilitoa amri kwa jeshi lake kuua raia wakiwemo watoto na kina mama katika kampeni yake ya kuhakikisha kizazi cha Wafalastini kinapotea duniani. Wakati huo huo, mtoto mwingine ameaga dunia huko Gaza kwa athari ya baridi kali, kikiwa ni kifo cha nane cha aina hiyo kutokea wakati wa jeshi la Israel likiwa linaendelea pia na mauaji ya kimbari katika eneo hilo na katika vijiji tofauti. Hayo yanaripotiwa huku Rais wa Marekani Joe Biden akiidhinisha mauzo mengine ya silaha zenye thamani ya dola bilioni 8 kwa ajili ya utawala wa Kizayuni wa Israel wiki 2 tu kabla ya kuondoka madarakani, huku akipuuza ukosoaji mkubwa unaomwandama kutokana na kuongezeka idadi ya vifo vya Gaza vinavyotokana na silaha ambazo Washington inaipatia Israel kwa minajili ya kuwateketeza Wafalastini. Kwa mujibu wa tovuti ya habari ya Kizayuni ya Walla, mauzo hayo ya silaha yanajumuisha risasi za ndege za kivita, makombora na mizinga na makombora ya helikopta za kushambulia. Duru ambazo hazikutaka kutajwa zimesema Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imelitaarifu bunge la Congress kwa njia isiyo rasmi kuhusu mpango huo wa silaha unaotarajiwa kuwa na shehena ya mwisho ya silaha kutolewa na utawala unaoondoka kabla ya rais mteule Donald Trump kuingia madarakani mnamo siku ya Jumatatu Januari 20, 2025, wiki 2 tu zijazo kuanzia hivi sasa. Vita vya kinyama na mauaji ya kimbari vinavyofanywa na utawala haramu wa Israeli dhidi ya Gaza tangu Oktoba 7, 2023 mwaka jana hadi sasa vimepelekea Wafalestina takriban 46,000 kuuawa shahidi na wengine 109,064 kujeruhiwa. Wakati huo huo, taarifa nyingine iliyotolewa na shirika la utangazaji la Pars Today limeripoti kuwa kikosi cha nchi kavu cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran kimeanzisha mazoezi makubwa maalum katika jimbo la Kermanshah magharibi ya Iran, ikiwa sehemu ya mkakati wa jeshi la nchi hiyo za kuongeza utayari wake wa kujiweka tayari kuingia vitani sambamba na kujiandaa zaidi kukabiliana na vitisho vya usalama dhidi ya nchi hiyo. Mazoezi hayo yenye jina la Payambar Adhim, Mtume Adhimu namba 19, yalianza katika eneo la vita magharibi mwa Irani siku ya Jumamosi Januari 4, 2025, yakishirikisha sehemu mbalimbali maalum na vitengo vya vikosi vya nchi kavu vya IRGC, hasa kutoka brigedi ya Mirza Kuchak Khan. Katika hatua ya kwanza ya mazoezi ya vita, hali tofauti za operesheni za majibu ya haraka zilifanyiwa mazoezi. Uhamishaji wa haraka wa askari wa vita vya kijeshi katika eneo la mazoezi ulifanyika katika sehemu ya kwanza ya mazoezi hayo. Vikosi vya jeshi la Iran hufanya mazoezi ya mara kwa mara kulingana na ratiba za kina katika sehemu mbalimbali za nchi hiyo ili kujaribu silaha zao na vifaa na kutathmini utayari wao wa kivita.
Maafisa wa nchi hiyo wamesisitiza mara kwa mara kwamba nchi haitasita kuimarisha uwezo wake wa kijeshi, ikiwa ni pamoja na nguvu zake za makombora ambazo zinalenga kabisa kujihami, na kwamba uwezo wa kujilinda Iran hautawahi kuwa sehemu ya mazungumzo au kujadiliwa na nchi yoyote iwayo. Taarifa nyingine ni ile ya kutoka Israel ambapo mapema jana siku ya Jumapili Januari 5, 2025, harakati ya Ansarullah ya Yemen imetangaza kuwa kombora lililorushwa kutoka nchi hiyo limepiga kiustadi mkubwa shabaha iliyokusudiwa katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni, na kwamba madai ya Israel ya kuyatungua makombora hayo hayana ukweli wowote. Naibu wa mkuu wa harakati ya Ansarullah ya Yemen amesisitiza kuwa madai ya utawala wa Kizayuni kwamba umetungua kombora la Yemen nje ya anga la Israel hayana ukweli wowote, kwani ushahidi mbalimbali unathibitisha kuwa kombora hilo limepiga kwa ustadi wa hali ya juu shabaha iliyokusudiwa. Pichani unashuhudia kombora la Palestina tu likiwa katika harakati ya kwenda Israel na kuthibitisha kushindwa kwa mara nyingine tena kufeli kwa mifumo ya kudungua makombora ya Israeli na Marekani ambayo imekuwa ikipewa sifa nyingi ambazo ni kinyume na uhalisia wake. Mapema Jumapili asubuhi Januari 5, 2025, msemaji wa jeshi la Yemen Brigadia Jenerali Yahya Saree ametangaza kwamba jeshi la nchi hiyo limeshambulia kituo cha umeme cha Orot Rabin huko Hadera kwa kutumia kombora la ballistic la hypersonic la Palestina tu na kupiga shabaha kwa umakini mkubwa. Kwa upande wake, kanali ya 12 ya televisheni ya Israeli nayo imethibitisha habari ya kufanyika shambulio hilo, kinyume na taarifa za kutunga na za uongo zilizotolewa na jeshi katili la Israeli. Kinachoonekana pichani ni kituo cha umeme cha Orof Rabin cha Israel ambacho kilikuwa shabaha ya kombora la Palestina tu lililovurumishwa na Ansarullah wa Yemen na imethibitika bila shaka kuharibiwa ipasavyo kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka kanali ya 12 ya Israeli yenyewe. Duru za ndani za Israeli nazo zimesisitiza kuwa ving'ora vya hatari vilisikika kila mahali ikiwemo Tel Aviv, mji mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli. Vyombo vingine vya habari vya Israeli vimetangaza kuwa kumesikika milipuko na mfululizo katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni ambazo zimepachikwa jina bandia na kuitwa Israel. Tangu mwaka jana 2023, jeshi la Yemen limekuwa likiendesha operesheni mbalimbali za kuwaunga mkono ndugu zao wa Palestina, hasa wa ukanda wa Gaza, ikiwa ni pamoja na kuifunga kabisa Bahari Nyekundu ili vyombo vyote vya Israeli na vinavyopeleka mizigo kwa utawala huo katili visiweze kabisa kutumia bahari hiyo na hasa lango kuu la bahari ya Babu al-Mandab, hatua ambayo zinaendelea kuisababishia hasara kubwa Israel. Taarifa mbalimbali zinazotolewa na vyombo mbalimbali zinathibitisha kuwa hali ya kiuchumi ya Israeli ni mbaya sana kutokana na kuwa bandari nyingi zimefungwa, hazifanyi kazi hivi sasa, lakini vile vile hakuna utalii wa watu wanaokwenda kushuhudia mambo ya kale yaliyofanyika katika nchi ya Palestina ambayo ni nchi tukufu na nchi ya zamani. Kadhalika tunayo taarifa inayosema kuwa kombora la Yemen limeshambulia kambi ya kijeshi ya Wazayuni katika mji wa Ramallah. Kabla ya shambulio la jana Jumapili, vyombo vya habari vya Kizayuni vimetangaza siku ya Ijumaa Januari 3 kuwa kombora lilivurumishwa kutoka Yemen lilipiga kambi ya kijeshi ya Israeli huko Ramallah katika ardhi za Palestine zinazokaliwa kwa mabavu. Vyombo hivyo vya Kizayuni viliripoti kuwa kombora lilivurumishwa kutoka Yemen limepiga kambi ya kijeshi ya Muldin katika mji wa Ramallah. Sambamba na kupigwa kambi kwa kombora hilo, mapema siku ya Ijumaa Januari 3, jeshi la Israeli lilikiri kushindwa kulizuia kombora hilo kutoka Yemen na kueleza kuwa kombora moja liliingia katika anga ya Israeli na kwamba walifanya kila wawezalo kulizuia bila mafanikio. Nayo televisheni ya Israeli imeripoti kuwa walowezi 12 walijeruhiwa katika shambulio hilo wakati wakihaha kutafuta sehemu ya kujificha na kwamba wengine 9 walipelekwa katika vituo vya afya kwa ajili ya matibabu baada ya kukumbwa na hofu na wasiwasi. Ripoti nyingine kutoka ardhi zinazokaliwa kwa mabavu zinaeleza kuwa safari za ndege katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion International Airport zimeahirishwa. Vikosi vya ulinzi vya Yemen YAF katika siku za hivi karibuni vimevurumisha makombora kadhaa ya masafa marefu na ndege zisizo na rubani yani drone kuelekea katika shabaha na maeneo mbalimbali ya Israel katika kuendeleza kuwahami na kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa Palestina na kujibu jinai za mashambulizi ya Israel dhidi ya Yemen.
Taarifa ya mwisho tuliyokuwa nayo ni makala fupi ambayo itaelezea juu ya kukosolewa mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza. Kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kilichoitishwa kwa ajili ya kuchunguza hali ya Gaza kilifanyika kwa mara nyingine tena. Taarifa iliyochapishwa siku ya Jumapili Januari 5 zimesema ukitoa Marekani, washiriki wengine wote wa mkutano huo wameikosoa mauaji ya kimbari ya Wazayuni dhidi ya watu wa Gaza. Ikiwa ni mwezi wa 15 wa mauaji ya halaiki ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mara nyingine tena lilikutana kutathmini hali ya Gaza. Suala la kwanza ni kwamba mkutano huo ulifanyika katika hali ambayo huu ulikuwa ni mkutano wa kwanza wa Baraza la Usalama kuhusu Gaza. Suala la kwanza ni kwamba mkutano huu ulifanyika katika hali ambayo huu ulikuwa ni mkutano wa kwanza wa Baraza la Usalama kuhusu Gaza katika mwaka mpya wa 2025. Mkutano huo pia umefanyika katika hali ambayo wananchi wa Gaza wanashuhudia mwendelezo wa mashambulizi ya mabomu na mauaji ya Wazayuni mwanzoni mwa mwaka huu mpya. Kuhusiana na hili, Volker Turk, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, ambaye alishiriki mkutano huo wa Baraza la Usalama kwa njia ya mawasiliano ya internet, alitangaza kwamba janga la haki za kibinadamu linaendelea huko Gaza mbele ya macho ya ulimwengu. Suala jingine ni kwamba kikao cha Baraza la Usalama kilifanyika katika hali ya sutafahum na utata kuhusu mazungumzo ya kusitisha mapigano. Doha, mji mkuu wa Qatar, kwa mara nyingine tena uliandaa mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza, lakini bado hakuna dalili za makubaliano kufikiwa, huku baraza la mawaziri la Netanyahu likiendelea kuzuia mpango huo. Karibu wa Falestina 46,000 wameuawa shahidi tangu kuanza kwa mauaji ya kimbari ya Israeli katika ukanda wa Gaza. Suala jingine ni kuwa pamoja na kwamba Baraza la Usalama limeshindwa kupata suluhisho la kusimamisha mauaji ya kimbari ya Wazayuni na hivyo kufanya utawala wa Kizayuni uendeleze siasa za mauaji ya kimbari. Amar bin Jamii, mwakilishi wa Algeria, amesema katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na swala hilo, lengo la uvamizi wa Israeli huko Gaza ni kuwatimua Wapalestina katika ardhi yao kwa kutumia siasa za mauaji ya kizazi, alisema balozi huyo. Nukta nyingine muhimu ni kwamba kikao hiki cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kimefanyika baada ya kushambuliwa hospitali ya Kamal Adwan wiki iliyopita na kukamatwa kwa kuwekwa kizuizini Hussam Abu Safia, mkurugenzi wa hospitali hiyo, kitendo ambacho nacho kimelaaniwa katika mkutano huo. Mwakilishi wa Algeria Amar bin Jamii, ambaye ni mwenyekiti wa zamu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, alidokeza kuwa asilimia 63 ya hospitali za ukanda wa Gaza hazifanyi kazi kutokana na jeshi la Israeli kuzishambulia kwa makusudi, na zaidi ya magari 100 ya kubebea wagonjwa yameshambuliwa, yameharibiwa kaskazini mwa ukanda wa Gaza kwa makombora bila kujali ndani mna wagonjwa. Kilicho muhimu kwa makatili hao wa Kizayuni ni kuhakikisha Wapalestina wanakosa msaada wa kila hali ili kurahisisha vifo vyao. Wanajeshi wa Israeli wamechoma moto kwa makusudi hospitali ya Kamal Adwan ili kuwanyima wakazi wa eneo hilo huduma za matibabu. Asilimia kubwa ya majengo katika ukanda wa Gaza yamebomolewa kufuatia hujuma za kijeshi za Israel. Wakati huo huo, Asim Iftikhar, balozi mwakilishi wa Pakistani katika Umoja wa Mataifa, amesema kuwa hakuna sehemu yoyote duniani ambayo sheria za kimataifa za kibinadamu zinakanyagwa na kukiukwa kama ilivyo huko Gaza, na akabainisha kuwa kiwango cha kampeni hii ya mauaji ya kimbari ni cha kushangaza. Nyumba, shule, hospitali na hata turathi za kitamaduni za Gaza zimeharibiwa. Hata Umoja wa Mataifa na wafanyakazi wake hawajaachwa. Hii siyo vita, ni kampeni ya unyang'anyi, utokomezaji wa kizazi na uangamizaji, ulipuaji wa mabomu ovyo kwa raia na uharibifu ulioratibiwa na wa miundombinu muhimu. Hizi ni hatua zilizopangwa zenye lengo la kuwafuta kabisa watu wote wa ardhi ya Falastini katika ukanda wa Gaza, alisema balozi huyo. Suala jingine muhimu ni kwamba licha ya ukosoaji wote wenye nyaraka za wajumbe wa Baraza la Usalama kuhusiana na kuendelea mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza, Linda Thomas Greenfield, mwakilishi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, aliunga mkono waziwazi mashambulio ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza. Uungaji mkono huo wa Marekani ndio sababu kuu na muhimu ya kuendelezwa mauaji ya halaiki ya Wazayuni huko Gaza na kupuuzwa Daghadagha na wasiwasi wote wa kimataifa kuhusiana na suala hilo. Hizo ndizo taarifa muhimu ambazo zimepatikana kuanzia siku ya Ijumaa hadi hii leo, ambapo Israel inaendeleza kufanya mauaji kule Gaza kwa kuungwa mkono 100% na Marekani. Na kama mlivyosikia katika taarifa zilizopita ni kwamba Rais Joe Biden, ambaye muhula wake wa kuongoza unaishia tarehe 20 ya Januari, ametoa msaada wa silaha zenye thamani ya zaidi ya bilioni 6 za dola za Kimarekani ili kusaidia Israel kuweza kujiimarisha zaidi katika kuendeleza kampeni ya kukiteketeza kizazi cha Falastini kwa nia ya kutaka kuiyahudisha Falastina yote na ibakie kitu kinachoitwa Israel, nchi ambayo ni pandikizi iliyoundwa na Marekani na Uingereza mnamo mwaka 1948 kwa nia ya kuzusha migogoro na kuyakalia isivyokuwa halali mataifa ya Kiislamu na kwa nia ya kunyang'anya utajiri na mali asili za Waarabu, na hasa zaidi kuliko yote ni kuvunja Uislamu na kuwadhalilisha Waislamu. Tusikae tukabweteka na kufurahia maisha katika kipindi ambacho Wafalestina ni shabaha ya watu wote wa Ulaya kuwaangamiza wote na kuchukua Masjid al-Aqsa, sehemu ambayo ni kuu katika miongoni mwa sehemu takatifu kwa Waislamu, na kuvunja msikiti huo na kujenga hekalu kama yalivyo madai yao, jambo ambalo ni kinyume na azimio la Umoja wa Mataifa na si haki, kwa sababu msikiti hauwezi kuvunjwa na kujengwa kitu badala yake. Tusisahau kwamba kila kitu kinawezeshwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu katika hii miezi mitukufu ambayo inatujia baada ya huu mwezi wa Rajab, tutarajiwa pia na miezi mingine mitukufu ndani yake. Ndani ya miezi hii tukithirishe zaidi kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Tusisahau kusoma Suratul Fil kwa ajili ya kuvunja nguvu za Wazayuni na wanaowasaidia ambao ni Marekani na Uingereza na mataifa ya Ulaya, kuwapa nguvu zaidi Wazayuni ya kuweza kuwaangamiza Wafalastini wasiokuwa na hatia, hasa hasa wanawakusudia watoto na kina mama ambao ndio wanaozaa na watoto ambao ndio taifa la kesho, na hao ndio shabaha kuu ya kutaka kuwamaliza Wafalastini, ili kina mama wawe ni pengo kubwa Palestini, lakini vile vile watoto wao wamekufa kwa sababu wanayaona yale ambayo wanafanyiwa wazazi wao, watakuja kulipa kisasi. Kwa hiyo kampeni hii inaendeshwa na Marekani na mataifa mengine na yakisaidiwa na baadhi ya mataifa ya Kiislamu katika eneo hilo. Tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu wala tusikate tamaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.